Mashabiki wa soka nchini Brazil hawawezi kuusahau mwezi Novemba mwaka jana timu ya Chapecoense walipopata ajali mbaya iliyochukua uhai wa watu asilimia 90 ya timu hiyo wakati ikiwa katika hatua za kwenda kukutana na Atletico Nacional katika fainali ya kombe la Copa Sudamericana. Baada ya tukio hilo, timu ya Atletico Nacional waliamua kombe ambalo ilikuwa kaligombania katika fainali hiyo wapewe Chapecoense, ikiwa ni sehemu ya rambirambi ya klabu yao. Tukio walilofanya Atletico liliwafanya wapate tuzo ya FIFA Fair Play. Baada ya miezi 5 kupita tangu ajali hiyo ya ndege itokee, timu za Chapecoense na Atletico Nacional zimeweza kukutana tena katika mchezo uliokuwa umejawa na hisia kali kwa pande zote za mashabiki. Kabla ya mchezo huo kulipigwa fataki uwanjani hapo kama ishara ya kuwakumbuka marehemu waliofariki katika tukio hilo, huku watu 6 walionusurika katika ajali hiyo wakipewa nafasi ya kuongea na mashabiki. Wakati mchezo unaanza dakika 23, Atletico walipata penati ya kufunga kabla ya Torres kuisawazishia Chapecoense na kisha Luis Antonio kufunga bao la pili. Mechi ya pili itachezwa Aprili 23 mjini Medellin. Na nchini Ujerumani, wakati Pierre Aubameyang alipofunga goli mwishoni mwa wiki dhidi ya Schalke 04, alionekana kuwa na aina mpya ya ushangiliaji baada ya kuonekana akivaa maski jipya iliyofunika uso wake. Baada ya mchezo huo, mashabiki wa Dortmund walimjia juu Aubameyang kwa kumuita mtoto, huku wengine wakisema ni mjinga kutokana na ushangiliaji huo. Kama hiyo haitoshi, Aubameyang ameitia klabu yake ya Dortmund matatani baada ya shangilia yake hiyo ya The Masked Finisher kuleta mtafaruku kati ya Puma ambao ni wadhamini wa Dortmund na Nike. Puma wamekiri kukerwa na kitendo cha Aubameyang kushangilia kwa kuvaa maski hilo ambalo ni bidhaa ya kampuni ya Nike ambao ni wapinzani wakubwa wa Puma kibiashara. Puma wameeleza kusikitishwa na kitendo hicho cha Aubameyang. Mkurugenzi wa Borussia Dortmund Hans Joachim amekiri kuchukizwa na kitendo cha Aubameyang na kumwonya kwa kumkumbusha kwamba Nike sio washirika wao kibiashara bali washirika wao ni Puma. Katika kuonesha hilo limewakera, Dortmund wameamua kumpiga faini ya dola 43,000 mshambuliaji huyo ambaye inasemekana yuko katika msimu wake wa mwisho na Borussia Dortmund. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Dar es Salaam.